Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Tarikhul Khulafai Rashidin. Haya, na tuko katika kuzungumza habari za khalifa wa kwanza Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wa akhraja Abu al-Qasim al-Baghawi an Maimun ibn Mihran قال: كان أبو بكر إذا ورد عليه الخصم نظر في كتاب الله فإن وجد فيه ما يقضي به بينهم قضى به، وإن لم يكن في الكتاب وعلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الأمر سنة قضى بها، فإن أعياه خرج فسأل المسلمين. Ameitoa Abul Qasim al-Baghawi habari hii kutoka kwa Maimun bin Mihran, na huyu ni mwanamme. Maimun si mwanamke, mwanamke ni Maimuna, kunakuwa na te ya kukunja mwisho. Huyu ni Maimun, ni mwanamme, lakini sisi kwa sababu hatukuzoea kutumia jina la Maimun, tumezoea la Maimuna tu la mwanamke, inakuwa ni vigumu kidogo ukimpa mwanao wa kiume jina la Maimun, watu wanaweza kulichanganya na la Maimuna. Kama unataka kuanzisha uzoefu basi anzisha. Na kuanzisha uzoefu kazi ngumu kidogo, lazima ukubali kuumia kwanza, alafu baadaye tena ndio mambo yazoeleke. Huyu ni mwanamume Maimun, na inaweza ikasoma Mahran au Mihran. Mimi isoma Mihran kwa mifaal kuliko mafaal, ndio wazni na uona mimi zaidi. Qala, kasema, lakini majina yanaweza kuja vile vile yalipopokewa, unaweza kukuta Mahran au Mihran, Lakini mimi isoma Mihran. Qala, kasema, kana Abu Bakrin, alikuwa Abu Bakar radhiallahu anhu, idha warada alayhi alkhasmu, ukija kwake ugomvi, yani ukiletwa kwake ugomvi wa watu wamegombana, ndio khasmu. Au wakati mwingine wakija watu waliogombana, mahasimu, wagomvi. Na mnakumbuka neno hili limetumika kwenye Qur'ani katika sura Sad, Au mshazuba tena katika Qur'ani mpaka niseme mimi. Nani nakumbuka aya hii ya sura Sad imesema vipi? Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihraba idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani baghaduna bagha ba'duna ala ba'd. Na nyingine zimekuja vile vile. Wa hal ataka naba'ul khasmi, ndio hiyo. Kana Abu Bakr idha warada alayhi al-khasmu, ilikuwa Abu Bakar wakija kwake wanaogombana, nadhara fi kitabillahi, huangalia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza, ndio mwendo wake, analitafuta lile jambo kwenye Qur'ani, linahukumiwa vipi, linaamuliwa vipi. Fa in wajada fihi, akipata ndani yake mayaqdhi bihi, atakachohukumia, bainahum, baina yao, qadha bihi, hukumu kwa kitu hicho. Wa in lam yakun fil kitabi, na ikiwa hamna ndani ya kitabu cha Qur'ani jambo hilo, wa alima min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akajua kutoka kwa Mtume sallam, fi dhalika al-amri, katika jambo lile, sunnatan, kwamba kuna mwendo wa Mtume, qadha biha, huamua kwa huo mwendo wa Mtume ambao ni sunna. Umeona? Kwa hivyo haya mambo mawili, piga mstari kule nadhara fil kitabi, piga mstari kwenye neno kitabillahi, na huku sunna, piga mstari kwenye sunna. Kwa hivyo ukashaonesha usuli wake Abu Bakar, usuli wake ni kwamba kwanza anaanza na Qur'ani, halafu anafuata nini? Inafuata sunna. Sasa mtu anayekuambia usulul fiqh fani hii haikuwepo katika karne bora, wanake wako jamaa zetu hao wanasema usuli haikuwemo katika khairul quruni. Wanataka kuwemo maana yake nini?
Kwamba iwe tumetungwa kitabu kinaitwa kitabu cha usul fiqh, au zipo zile taratibu ambazo zinafundishwa katika usul fiqh zilikuwa zikitumika. So huyu Abubakar si katika karne bora, anaanza na kitabu Qur'ani, alafu akiona hakupata la moja kwa moja anaingia kwenye sunna za Mtume sallam. Kwa hivyo usuli si usuli, ndio usuli wenyewe huo. Kwani usuli kitu gani? Ulitaka wewe uandikiwe kanuni za kupika mchuzi wa chukuchuku? Wenyewe wanaopika chukuchuku si wana taratibu zao za kupika chukuchuku, ukizifuata ndo kanuni zake. Kwa lazima hiyo zimeandikwa kanuni za kupika mchuzi wa chukuchuku. Zikija zikaandikwa baadaye utazikataa? Si kwa sababu watu walikuwa wanajua kupika chukuchuku kwa taratibu zao. Kanuni za kupika rosti zitakuja kuandikwa baadaye, na yasema haya makusudi, na huenda pengine zishaandikwa hivi sasa duniani. Utakuja kushangaa uone kitabu kinazungumzia kanuni za mapishi, wakati mama zetu na bibi zetu wamepika bila kanuni yoyote iliyoandikwa, lakini wanazo kanuni kwenye vichwa vyao. Kwa hivyo usuli ulikuwepo tangu katika hizo karne bora. Utaona fa in a'yahu, kukimchosha, a'ya kuchoka, walam ya'ya bi khalqihinna, Fa in a'yahu, kukimchosha, yani kutafuta katika Qur'an na kutafuta katika Sunna. Katafuta we kwenye Qur'an hakupata kitu cha kushika katika kuhukumu, katafuta sana kwenye sunna za Mtume hakupata cha kushika, ndio sasa vimemchosha, kutafuta kumemchosha. Anafanyaje? Fasala almuslim, asisaa kharaja, anatoka. Fasala almuslimina, akawauliza Waislamu wengine, jamani, kuna hili na hili na hili na hili, hebu nishaurini tufanye nini? Anaingia kwenye rai na anaingia kwenye ijmai. Inakuja tena pale pale kitabu, sunna, alafu ijmai. Kwa sababu ijmai asili yake ni rai, lakini ikiungwa mkono na wengi wote inakuwa ijmai. Ikiwa kila mmoja katoa yake ndo zinabaki kuwa rai, lakini ndo hizo zo rai tu. Rai iliyoungwa mkono na wote itakuwa ijmai, ikiwa haijaungwa mkono na wote inaweza kuwa ijmai sukuti, na ikiwa wametofautiana kila mmoja akasema itakuwa ni rai, kila mmoja na yake. Kwa hivyo anaonyesha wazi usuli wake ni Qur'ani, Sunna na ijmai. Waqala, na husema, atani kadha wa kadha, limenifika jambo kadha wa kadha. Fahal alimtum, je mmejua anna Rasul sallam qadha fi dhalika qadaan, kwamba mtume kaamua katika hili jambo lolote. Farubama jtamaa ilaihi annafaru kulluhum, wakati mwingine kukusanyika kwake watu wote, ndio ile piga mstari kwenye neno ijtamaa, kukusanyika kwake annafaru kullu, watu wote, ndio hiyo ijmaa. Sio kukusanyika maana kwamba wanakaa pamoja, yani wanakubaliana naye katika wazo au wanakubaliana wote katika jambo hili. Si lazima iwe kikao, kila aliyemwita kasema lile lile moja ambalo alisema mwenzake mwingine aliyeitwa kabla yake au baada yake. Yadhkuru an rasulillahi, wengine wanataja kutoka kwa mtume sallam, fihi qadhaa, ndani yake hukumu. Fayaqulu Abubakar, Abubakar husema alhamdulillahi alladhi ja'ala fina man yahfadhu an nabiyina, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia ndani yetu anayehifadhi kutoka kwa nabii wetu. Inaonekana wazi kwamba wakati ule hadithi za mtume bado zilikuwa hazijakusanywa wala hazijaandikwa, wanazo watu kwenye vichwa vyao. Fa in a'yahu, kukimshinda, an yajida fihi sunnatan, kupata ndani yake mwendo wa rasulullah kutoka mtume salam, jamaa ruusa annasi, hukusanya tena vichwa vya watu. Angalia neno jamaa, hukusanya tena vichwa vya watu, wa khiyarahum, na watu bora. Akisema ruusa annasi, vichwa vya watu, wanakusudia wale mahodari. Hata si katika Kiswahili tunasema kwamba yule kichwa manake ni hodari. Na wengine watu wa kawaida wanaweza kusema hodari lakini waaminifu. Manake si lazima kupata wote mahodari wana ubingwa wa kufahamu mambo. Wengine wanakuwa ni watu waaminifu lakini nao wanakubalika. Ndio yale tuliyosema kwenye madarasa yetu kama haya msikitini, unapata watu chungu zima, unapata watu wanafahamu vizuri masomo. Kuna wengine wako pale lakini watu ambao wanaipenda dini, hata kama ufahamu wao uko chini, lakini wanaipenda dini. Huwezi kukaa ukasema hawa hawatakiwi katika darasa. Ya, hatufanyi hivyo kwenye darasa za misikitini, hatufanyi hivyo wala kwenye mihadhara. Yoyote anayetaka muhadhara, anayetaka darasa, awe anaelewa sana, anaelewa kidogo, atakuwepo, kwa sababu hii ni sehemu ya ibada pia. Kukaa msikitini ni sehemu ya ibada pia, na kuimarisha misikiti. Tumefahamiana? Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti, anaipenda sana misikiti. Kwa hivyo huwezi kumtoa mtu msikitini katika darasa kama hii, hata kama si msomaji. Tumefahamiana? Yeye akapata kiguzo akisinzia tu, ziko thawabu zake anapata, pamoja na kule kusinzia, na pengine na udhu unamtoka.
Baada ya hapo akatie tena udhu, lakini bado ana nguvu yake. Kwa hivyo jamaa ruhusa nas, hukusanya vichwa vya watu wa khiyara na watu bora wao, fastasharahum, akawataka ushauri wa mshauri la kufanya. Fa in ajmaa amruhum, likikubaliana jambo lao, ala rai, juu ya rai, piga mstari kwenye neno rai, unaona, qadha bihi, huamua kwa rai hiyo ambayo itakuwa ni ijma'i. Sasa ni rai ya wote, ikiwa wamekubaliana wote itakuwa hiyo ni ijma'i, japokuwa ni rai. Maana ijma'i hasa msingi wake ni rai ya, si Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni jambo la kukubaliwa tu na wote ambao ni Waislamu, na sunna sahihi ya Mtume sallam ni jambo la kukubaliwa na wote ikiwa wanaiamini ile sunna. Rai ndio jambo ambalo wengine wanaweza kukubali na wengine wanaweza kukataa. Sasa wakishakubaliana wote kwenye rai, qadha bihi, huamua kwenye rai hiyo. Hivyo ndivyo alivyofanya Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa hivyo huo ndio ulikuwa usuli wake. Abu Bakar hakuwa na fiqhi kwanza, alikuwa na usuli, kwa sababu usuli ndio foundation. Fiqhi ni elimu moja imetulea, tunaikubali wala tuikatai. Imetulea kwa sababu hapa tulipofika ibada zetu zote kimsingi tunazifanya kwa fiqhi tuliopokea kutoka kwa wazee wetu. Ndoa zote tumezifunga kwa fiqhi tuliopokea kwa wazee wetu. Mambo yote ya Kiislamu tumeyapokea kwa fiqhi, ama ya kusomeshwa au ya kuwaiga waliotutangulia, taklidi. Lakini ndio fiqhi ndio iliyotulea ikatufikisha hapa. Huwezi kukaa ukaidharau hata siku moja. Lakini usuli ndio misingi, ndio foundation. Na watu hujenga msingi alafu ndio wakajenga nyumba. Hawajengi nyumba alafu wakajenga nini? Msingi. Kwa hivyo unamwona Abubakar kaweka usuli wake hapa, alafu ndo anajenga sasa fiqhi yake kutoka kwenye nini? Kwenye usuli. Lakini ndio kwa sababu ya umma wa watu mkubwa, huwezi kukaa wote kuwasomesha usuli fiqhi wote wakaelewa. Kazi yake inakuwa ngumu. Kwa hivyo umesomwa na watu wachache tu. Na huko kwetu Afrika Mashariki fani ya usul fiqhi haikutuliwa nguvu miaka mingi iliyopita. Ilikuwa inaonekana kama ni fani, si fani hasa, wala ilikuwa haitajwi. Na kuna watu mpaka leo ukimtajia usul fiqhi anakuuliza ndo dude gani hilo? Halijui kabisa. Anaweza kuwa ni mtu ambaye miaka mingi kashughulika na mambo ya dini, lakini usuli haujui. Kwa hivyo tunaanza kunahimiza, tunasisitiza, tunajaribu kufukia mashimo. Wakana Umar, na alikuwa Umar radhiallahu anhu yafalu dhalika, anafanya hivyo hivyo kama anavyofanya Abu Bakar. Fa ina ayahu, kukimchosha, aniyajida, yani akishindwa, aniyajida kupata fil Qur'an wa sunna, nadhara hal kana li Abi Bakr fihi qada. Yeye Umar alikuwa na jambo la ziada, alikuwa hapendi kumpinga Abu Bakar. Kwa hivyo alipokushakufa Abu Bakar, Umar ilikuwa yeye anatizama, akikosa anatizama, je, rekodi ya Abu Bakar iko vipi? Anamwangalia aliyemtangulia. Na hii ni busara nayo, kwa sababu unaweza kwenda kulianzisha jambo, kumbe mwenzako alishalifanyia kazi, ukahangaika bure wewe, kumbe mwenzako alishafikia kwenye hitimisho na alishangaika. Kwa nini sasa muhangaike wawili kwa jambo ambalo lishangaikiwa na lishapata uamuzi wa sasa? Kwa hivyo anarudi kwanza kwa Abubakar, kaamua nini? Akiona kaamua jambo analiangalia, kiliwafiki analifuata, hakuliwafiki ndo anaanzisha bidii yake mpya. Tumefahamiana? Hafanyi yale yale tena. Fa idha wajada, akikuta Abubakar qadha fihi, kahukumu ndani yake, bi qadha hukumu, qadha bihi, na hukumu kwa hiyo. Wa illa, vinginevyo kama hajakuta daa ruusa almuslimina, anaviita vichwa vya Waislamu, ndo wale watu wenye elimu zao. Fa idha wala amrin, wakikubaliana juu ya jambo, qadha bihi, huamua jambo hilo na kama alipokuwa akifanya Abubakar. Wakana Siddiq, na alikuwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ma dhalika, pamoja na hayo, a'lama nasi, ni mjuzi kuliko watu wote, bi ansabi al-arabi, kwa nasaba za Waarabu. Alikuwa anazijua nasaba zao. Zamani elimu ya nasaba ilikuwa muhimu sana, kwamba wewe nani, mimi fulani wa fulani wa fulani, basi wewe ukoo wako babu yenu ni fulani, na yule alizaliwa fulani, na yule alizaliwa fulani. Anazijua zile koo za watu Waarabu sana, na wajua jamii zao na nasaba zao. Siku hizi inapotea hiyo, kwa sababu dunia inakwenda kwenye miji, inakwenda kwenye michanganyiko. Lakini watu wa vijijini bado wanayo. Ukiingia tu mtu mpya pale kijijini, wanaulizana huyu mtoto wa nani au mgeni wa nani? Ukionekana una sura ngeni, wanauliza mgeni wa nani? Ukionekana sura za pale pale lakini hujaonekana muda mrefu, wanauliza mtoto wa nani? Wanajuana sana. Akiingia mgeni mara moja wanamshtukizia. Na zamani sisi mji wetu Zanzibar ulikuwa mdogo vile vile, tulikuwa tunajuana sana. Akiingia mgeni mara moja anajulikana, huyu limbukeni kaja hapa kutufanyia fujo, anajulikana. Siku hizi changanyikeni imekuwa kubwa, hatujuani sana. Dar es Salaam ndo sasa hivi hawajulikani kabisa watu.
Watu wanaoingia na kutoka kwa siku ni wengi kweli, kiasi ambacho huwezi kuwajua hawa ni nani, hawa ni nani. Tabu sana. Labda wewe umekaa mitaani, huo mtaa umemzoea sana, ndio unaweza kujua huyu ndo nani, huyu ndo nani, huyu ndo dunia inakokwenda sasa hivi. Zamani bwana Amari, unakumbuka tunajuana sote sisi. Watoto wa mjini michezo yao ndio ile ile, mnazi mmoja hapo uwanja wenu nyio pwani, basi ndio wale wale wanajulikana. Sasa na wao walikuwa hivyo wakati ule. Anazijua nasaba za Waarabu. La siyama, hasa zaidi Quraishin, Makuraishi. Hasa zaidi Makuraishi, nasaba za watu wa Maka alikuwa anazijua sana. Akhraja Ibn Ishaq, ametoa Ibn Ishaq an Yaqub an Utba an Sheikh min al-Ansari, kutokana na mzee mmoja katika watu wa Madina. Qala, akasema kana Jubair ibn Mut'im, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Jubair bin Mut'im ambaye ni sahaba huyu, min ansabi Quraish lil Qurashi, li ansabi Quraish li Quraish. Sasa anazijua zaidi nasaba za Makuraishi kwa Makuraishi, wala Arabi na Waarabu qatiba wote, na Waarabu wote. Wakana yakulu, na alikuwa akisema innama akhadhtu nasaba, hakika si vinginevyo nimechukua nasaba hizi min Abi Bakri, kutoka Abi Bakr Siddiqi. Wakana Abu Bakr Siddiqi min ansabi al-Arabi, Abu Bakr alikuwa anawajua zaidi, anazijua zaidi nasaba za Waarabu. Kwa wakati ule ilikuwa ndo kama vile tunasema daftari la wakazi, kama vile ndo watu wanasajiliwa kwenye daftari kujulikana hapa wanakaa nani, wanakaa nani. Alikuwa yeye anawajua watu sana kwa namna hiyo. Wakana Siddiq, na alikuwa Abu Bakr Siddiq madhalika, pamoja na hayo, ghayatan fi ilmi ta'wili, ni ukomo katika elimu ya mrejesho, arruya wa ndoto, ta'wilu ruya, yani kuzitafsiri ndoto. Alikuwa anajua sana kutafsiri nini ndoto. Elimu hii mtaiona kwenye sura Yusuf kwa kirefu zaidi kuliko sehemu nyingine zote. Mle mna ndoto kubwa tatu katika sura Yusuf, na zote nzito, 3 kwa 4 zile. Ya kwanza aliota yeye mwenyewe, ya pili alipoingia gerezani wale wawili walipoota, na ya tatu aliota mfalme. Zile za gerezani zilikuwa mbili zile, kwa sababu wale ni watu wawili, lakini zilikuwa zinakwenda kwenye mtiririko mmoja. Kwa hivyo yeye anaonekana ni bingwa zaidi. Lakini na kwa Nabii Ibrahim na Ismail hali kadhalika kule imetokea ndoto na maeneo mengine. Kwa hivyo alikuwa anajua sana mrejesho wa ndoto, yani tafsiri ya ndoto. Waqad kana yu'abbiru ru'ya, na alikuwa anazitafsiri ndoto, anazivusha. Yu'abbiru manake anazivusha, anazitoa kwenye ng'ambo ya mawazo kuzileta kwenye ng'ambo ya vitendo. Kwa hivyo anazivusha, lakini manake anazitafsiri. Fi zamani nabii, tena tangu zama za Mtume sallam. Waqad qala Muhammad bin Sirin, na amesema Muhammad Sirin katika matabina wakubwa, wa huwa almuqaddamu fi hadha alilmi, naye ndo anapewa kipaumbele katika elimu hii, yani Abu Bakar, bilittifaqi, kwa mafikiano ya wote. Kana Abu Bakrin a'bara hadhihi al-umma, alikuwa Abu Bakari ni mtafsiri zaidi wa ndoto katika umma huu, baada nabii, baada ya mtume mwenyewe. Akhrajahu Ibn Sa'di, katoa habari hizi Ibn Sa'di. Wa akhraja Dailami, na huyu anaitwa Dailami, anajulikana wakati mwingine anapokea hadithi. Majina haya magumu kweli kweli. Wa akhraja Dailami fi Musnad al-Firdaus, ametoa Dailami katika kitabu kinaitwa Musnad al-Firdaus. Wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir an Samura, kutoka kwa Samura. Huyu mara nyingi anakuwa ni Samura bin Jundub, tunamkuta katika wapokezi mmoja wapo huyu katika masahaba. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema umirtu an uawila ruya wa an uallimaha Abu Bakr, nimeamrishwa nizitafsiri ndoto na nimfundishe Abu Bakar jambo hilo la kutafsiri ndoto. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa kana min afsahi nasi, na alikuwa fasaha zaidi ya watu, wa akhtabihim, na min afsahi nasi wa akhtabihim, na mtoa hutuba zaidi kuliko watu wengi sana. Akizungumza anazungumza vizuri, yani anazungumza kwa ufasaha, kwa ufafanuzi mzuri, kwa maneno yanayofahamika, na anatoa hutuba vizuri. Qala Az-Zubair bin Bakar, unaona majina haya, ili Bakari mnaliona kama jina la Kiswahili, lakini hapa bwana Bakari umemwona Na kwa shadda ndio Bakar, mwenye kuja mapema, bukratan wasila, mubakiran Bakar, Lakini pia inaweza kufanywa takfifu katika matumizi ikawa bin Bakar, ndio tunapata ile Bakari. Nafikiri na humu ndani hatukosi Bakari na mtoto wa Bakari. Sijui mabakari wangapi wamo, tukiambiwa nyoshe mikono hapa mabakari kunaweza kwa wengi, na watoto wa mabakari. Haya. Kwa hivyo Zubair bin Bakari.
Zubairi Bakari anasema sami'tu baadhi ahli alilmi, nimewasikia baadhi ya watu wa elimu yakulu wakisema afsahu khutabai ashabi rasulillahi, mwenye fasaha zaidi katika makhatibu wa masahaba wa Mtume Abu Bakar Siddiq wa Ali bin Abi Talib. Haina shaka yote, na ningeshangaa kama hajamtaja Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikuwa na fasaha kubwa sana na hutuba zake nzito kweli. Ukitaka kufahamu maneno yake pata kitabu kimoja kinaitwa Nahjul Balagha. Wala usijali sana kwamba ni kitabu ambacho kinatetewa na Mashia, usijali sana hilo. Wewe kama unataka kuona fasaha yake na hutuba yake, soma kitabu kinaitwa Nahjul Balagha. Mna hutuba nyingi za Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Na kimefanywa sharhi nyingi tu, na mmoja katika waliofanyia sharhi ni sheikh mmoja wa Kimisri anaitwa Muhammad Abdo. Sio Muhammad Abdo mwimbaji Yemen, huyu Muhammad Abdo ni mwanachuoni wa Misri. Sheikh Muhammad Abdo kakifanyia sharhi hicho. Mna khutba moja tamu sana inaitwa Shikshikia, nzito kweli katika khutba za Ali ibn Abi Talib, khutba tu Shikshikia. Lakini maneno yake magumu, lakini yametafsiriwa. Ukipata telematni chini anakusaidia kwenye misamiati. Alikuwa mzuri sana, na katika khutba zake zimu khutba zake nyingi katika kitabu cha Nahjul Balagha. Haya, kwa hivyo na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma. Wasayati fi hadithi as-Saqifa, na itakuja katika hadithi ya Saqifa. Piga mstari chini ya neno Saqifa. Saqifa ni sehemu ya mnada. Palifanyika kikao kikubwa baada ya kufa Mtume sallam cha masahaba hapo, hasa walianza watu wa Madina, na pana maneno mengi sana kwenye habari za Saqifa. Ndipo ambapo waliibuka na wazo kwamba Abubakari ndio awe kiongozi. Kutoka hapo Saqifa, Saqifa tu Bani Saida, itakuja kwenye mambo mengine. Kaulu Umar, kauli ya Umar aliposema wa kana min a'lami nasi billahi, na alikuwa anajua, anamjua zaidi Mwenyezi Mungu, wa akhwafihim launa, anamuogopa zaidi. Wasayati, na itakuja min kalami, katika maneno yake, fidhali, katika jambo hilo, wa fi ta'biri ru'ya, na katika kutafsiri ndoto, wa min khutabihi, na katika khutba zake, jumlatun fi faslin mustaqilin, katika kipengele kinachojitegemea tutazipata khutba, baadhi ya khutba za Abu Bakar. Yatakuja mbele yote, anakupromise, anakuahidi. Wa min dalaili, na katika dalili ya hoja, ala anahu a'lamu sahabati, kwamba ni mjuzi kuliko sahaba wote, hadithu sulhul Hudaybiyah, hadithi ya suluhu ya Hudaybiyah. Piga mstari kwenye neno Hudaybiyah. Tushaisema sana ya habari ya Hudaybiyah kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu, hasa kwenye suwaru min hayati sahaba na mambo mengine. Suluhu ya Hudaybiyah na mtazamo wake. Haithu sala Umaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Umar alimuuliza Mtume sallam min dhalika, katika ile suluhu ile. Wakala, akamwambia ala ma nu'ti daniyata fi dinina, kwa nini tunatoa udhalili katika dini yetu? Wajua Umari tabia yake ni mkali, kwa hivyo kuna maeneo hafai, kuna maeneo anafaa, kuna maeneo hafai. Nikisema hivi mwingine anaweza kukasirika kwa sababu mapenzi yake yako kwa Umar, lakini ukali unafaa baadhi ya maeneo. Kuna maeneo hataki ukali, kuna baadhi ya maeneo kunatakiwa busara zaidi. Ule mkataba wa suluhu ya Hudaybiyah ulionekana kama unawadhalilisha Waislamu, kwa sababu ile masharti yaliyokuwa mule ndani yalikuwa masharti kama vile ya kijinga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka Maka anakwenda Umra. Ametoka Madina anakwenda Maka kufanya nini? Kufanya umra. Mpaka akafika hapo sehemu panaitwa Hudaybiyah. Wakaja kumsimamisha, wakamwambia usende. Wale makafiri wakasema usije huku Maka, utauliwa. Wakamzuia. Masahaba walikuwa washasema sisi tunakwenda kufanya umra yetu, wakituua wakitupiga potelea mbali, tunaziuza roho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tufanyeje? Wakasema jiandae kuja mwakani, usije mwaka huu, tupe muda. Wale watu wa Maka wakati ule waliona Mtume akifanya umra pale, na wao ndo wamemfukuza, wametaka kumuua na kila kitu. Dunia itawafedhehesha kuambia nyinyi mlimuona hana maana, huko kwengine kapewa heshima, kapewa na uongozi, na zaidi ya yote kaja hapo hapo kwenu msipomtaka, na kafanya alilotaka yeye na kaondoka. Sasa wajinga kiasi gani nyinyi? Mtu umemfukuza, ametaka kumuua, na sasa anakuja anatamba, anafanya anachokitaka mpaka anaondoka. Kwa hivyo kwao ingekuwa fedheha. Tumefahamiana?
Ni sasa na mtu keshamwacha binti yako kampa talaka, lakini kutwa yuko pale pale kwako, anakula hapo hapo, anakunywa hapo hapo, anajinyosha kwenye kochi, anaondoka. Watu wasema sasa huyu vipi? Umenifahamu? Binti yako kishapewa talaka, alafu mume anakuja pale anapikiwa chakula, anakula, analala, anaondoka, itakuwa unatukanika wewe. Kwa hivyo wale wakaona sasa akija wewe akifanya hivi itakuwa ni matusi kwetu, tumzuie. Sasa masahaba hawataki, wanataka lazima wende. Umar alikuwa mkali, ndo akasema alama nuti adaniyata fi dinina, kwa sababu gani tunatoa udhalili katika dini yetu hii? Kwani tunakubali kudhalilishwa? Twende tu kufa kupona. Ndio kwambieni Umar ni mkali, kuna maeneo anafaa, lakini kuna maeneo anakuwa hafai. Lazima afungwe spidi governor. Akafungwa speed governor hapa, akaambiwa wacha tusikilize huu mkataba, kwani mwakani si mbali, wacha turudi. Na Abubakari ndo alokuwa anakubaliana na raia kwamba turudi tukubali mkataba. Yaani Umar alikuwa hautaki ule mkataba au yale makubaliano. Tumefahamiana? Haya, faajabahu nabii, Mtume sallam kamjibu. Thumma dhahaba ila Abi Bakrin, kisha akaenda Abubakar, fasalahu amma saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza lile alilomuuliza Mtume. Faajabahu kama ajaba nabii, akamjibu kama alipojibu Mtume, sawa bi sawa, sawa kwa sawa. Wakati Umar alipokwenda kuzungumza na Mtume alikuwa faragha, jibu alilopata kwa Mtume halafu hakuridhika, akatoka akaenda akamwambia Abubakar, akamuuliza Abubakar swala lile lile, na jibu alilopata kwa Abubakar ilikuwa ni jibu lile lile alilopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utafikiri wamekubaliana Abubakar na Mtume kwamba wajibu namna moja. Na hapa ndio ilipoonekana kuwa Abubakar ana busara ya kumzidi nani? Kumzidi Umar. Na ndio maana ile kwamba baada ya kufa Mtume Abubakar akaja akashika nafasi. Tumeelewana? Pengine mara tu baada ya kufa Mtume angepewa Umar, hey, angelianzisha jambo jingine halijulikani lina sura gani, pengine albino angeanzisha chochote kile. Haya. Kwa hivyo ikawa ndio kama hivyo. Akhrajahu al-Bukhari wa ghayruhu, hadithi kaitwa Bukhari na wengineo. Wa kana ma'a dhalika, na alikuwa pamoja na hayo yote, asadda sahabati ra'yan, mwenye kupatia zaidi katika masahaba kwa rai. Asadda, mwenye kupatia, ndio ile waqulu qawlan sadida, Mwenye kupatia zaidi katika masahaba. Wa akmalahum aqlan, na mkamilifu wao kwa akili. Akhraja Tamamu Razi, kaitoa Tamamu Razi, ndio wale nilikwambia unaweza ukaisoma tamam bitashdidil mim na tamam hivi bila tashdidil mim. Fi fawaidi hii, katika faida zake hicho kitabu hicho. Wa Ibn Asakir an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala, kasema Ibn Asakir pia kaitoa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimsikia Mtume sallam akisema hivi, atani Jibrilu, alinifika Jibrili, faqala, akasema inna Allaha ya'muruka, Mwenyezi Mungu anakuamrisha antastashira Abubakar, umfanye mshauri Abubakar, umtake ushauri kwenye mambo mbalimbali Abubakar. Unajua, na wakati mwingine ni mambo Mwenyezi Mungu anataka kuyatengeneza kidunia tu. Hashindwi Mwenyezi Mungu kumpelekea wahi katika kila jambo mtume wake, lakini anataka amtengeneze kuwa ni kiongozi kigezo kwa hao wengine watakao kuja kufuata baada yake. Kwa hivyo lazima amwachie katika eneo la kibinadamu afanye kazi, asimlee kwa kumdekeza kwamba kila jambo wahai, kila jambo wahai. Watakaokuja watashindwa sasa kufanya kazi kwa sababu wao hawatopata nini? Wahai. Kwa hivyo anamwambia tumia watu sasa katika kupata mashauri, ili uwe mfano kwa mwingine atakayekuja naye atumie watu katika kupata nini? Ushauri. Tumefahamiana? Wa akhraja at-Tabarani, na ametoa Tabarani, wa Abu Nuaim wa ghayruhuma, na wasokuwa hao, an Muadhi bin Jabal, kutoka Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam lamma arada an yusarriha Muadh ila al-Yaman, alipotaka kumtuma Muadhi kwenda Yemen, alipotaka kumtuma Muadhi kwenda Yemen, na ndo alitumwa Muadhi na Mtume sallam kwenda Yemen. Alipotaka kumtuma Muadhi kwenda Yemen, istashara nasan, kwanza aliwataka ushauri watu, kwa sababu Muadhi bin Jabal naye ni mtu kiumbe wa aina yake na mkali kwa tabia, na ni mtu mwenye kuzoea shida.
Maisha yake yalikuwa ni maisha ya dhiki na shida, kwa hivyo kazoea ile shida. Sasa mtu aliyezoea shida kumpa uongozi wakati mwingine pia ni mashaka, maana anaweza kufikiri watu wote na wao wamezoea shida kama yeye. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaondoka na gari ndogo Dar es Salaam, tumechelewa, tunakwenda Dodoma saa 4 asubuhi. Kila mtu alikuwa hajanywa chai, sote hatujawahi kufungua kinywa. Tukaingia, mimi ndo naongoza msafara. Tumefika Morogoro, jamaa sema basi ustazi tushuke hapa tule, ambaye tutachelewa, tutakula mbele huko, tunaweza tukala Dodoma. Wewe fikiri kutoka Morogoro mpaka Dodoma? Nikamwambia tunaweza tukala Dodoma au katikati hapa Dakawa, Dumila, tukikuta sehemu hapo tunaweza tukapata chochote. Ah, bwana wewe ushazoea kufunga bwana manjaa na nini. Nikamwambia twendeni bwana, tutachelewa tukila. Tukakanyaga mwendo bwana. Kukanyaga mwendo bwana, huko tukopita kote mbele hakuna vyakula. Nikamwambia tutakula Dodoma. Tumeingia Dodoma kiza. Kila mtu analaani mie, katuweka njaa jamaa huyu yake shazoea njaa. Nikamwambia kula kula safarini humu si jambo zuri sana. Lakini inategemea mtu na maisha aliyo. Sasa hivi tushaingia kwenye utu uzima, hatuwezi tena. Wakati ule wa ujana, unakwenda mpira. Hasa Muadhi alikuwa ni mtu namna hiyo. Sasa mnaweza mkafanya kikao ikawa ajenda muhimu sana. Sasa basi mzee tupumzike kidogo tule. Sema ngoja tumalize hizi ajenda. Mnamaliza ajenda saa 1 usiku. Kama ni hoteli zishafungwa zote. Kufunga mnataka, kufuturu mnataka, yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo Muadhi lazima umwangalie kwa jicho kubwa zaidi kuliko lile la mwanzo. Alipomtuma kwenda Yemen, istashara nasa min ashabi fi Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Usaid bin Hudair, wote hao wale wataka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, nataka nimtume Muadhi kwenda Yemen. Kila mmoja anamuita akaongoze kule, unaonaje? Atafaa au kuna tatizo gani anaweza akasababisha? Anataka maoni ya watu. Fatakallama alqaumu, wakasema watu, kullu insani birai, kila mtu na rai yake. Faqala, akasema ma tara ya Muadh, we Muadh unaonaje? Akamwita. Faqala ara ma qala Abubakar, mimi naona kama alivyosema Abubakar. Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema inna Allaha yakrahu fawqa samaihi an yukhataa Abubakar, Mwenyezi Mungu anachukia huko mbinguni kukosolewa Abubakar, kuambia hapa Abubakar kakosea, hapendi, kwa sababu Abubakar anajitahidi kutoa rai nzuri, akamnyanyua daraja nani? Abubakar. Rawahu Ibnu Abi Usama fi musnadi. Inna Allaha yakrahu fi samai an yukhataa Abubakar as-Siddiq fi al-ardi, kukosolewa hapa duniani. Wa akhraja at-Tabarani fi al-Awsat an Sahl ibn Sa'di as-Sa'idi, nani sahaba, qala qala Rasul sallam inna Allaha yakrahu an yukhataa Abubakar rijaluhu thiqatun, wapokezi wake ni waaminifu. Hadithi hii na imekuja mara nyingi sana. Kwa hivyo Abubakar ni mtu ambaye alionekana wazi mapema sana kuwa busara yake ilikuwa ni kubwa. Faslun, kipengele. Qala Nawawi, ukasema Nawawi fi tahdhibi, katika kitabu chake kinaitwa Tahdhib. Unaona akisema tahdhibi, hii ndio kitabu chake cha Nawawi. Anavyo vitabu vingi, kimoja hichi. As-Siddiq ahadu sahabati alladhina, Abubakar Siddiq ni mmoja wa masahaba ambao hafidhul Qur'ana kullahu, walihifadhi Qur'ani yote. Wa dhakara hadha aidan, akalitaja jambo hili vile vile jamaatun, kundi, minhum Ibn Kathir fi tafsiri, akiwemo Ibn Kathir katika tafsiri yake. Wa amma hadithu Anas, ama hadithi Anas inayosema jamaa al-Qur'ana fi ahadi Rasul sallam arba'atun, waliokusanya Qur'ani yote zama za Mtume, yani kuihifadhi ni watu wanne. Fa muradu, anakusudia muradi wake min al-ansari, katika watu wa Madina, kwa sababu Anas ni mtu wa Madina. Kwa hivyo alikuwa anataja lile kundi la upande wa kwao. Kama awdahatuhu, kama awdahtuhu tayti dhumma, kama nilivyoweka wazi mimi, anasema fi kitabi, katika kitabu kinaitwa Al-Itqan fi Ulum al-Quran chake yeye tena huyu huyu Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakr as-Suyuti, ana kitabu kinaitwa Al-Itqan fi Ulum al-Quran. Viko vingi itqani, kuna itqani nyingine ya Manna Qattan, mbali nayo, na hii itqani ya Suyuti kaeleza hayo kwa kirefu. Yuko mzee mmoja anatoka Matemwe kuja kusoma itqani, lakini kisha maliza, kasoma itqani mwanzo mpaka mwisho kwangu mimi, kamaliza. Wako wanasoma watu kitabu hicho cha Al-Itqan cha Suyuti fi Ulum al-Quran, kaeleza mambo mengi sana, lakini kikubwa tukiamua kusomesha hapa kitachosha watu, kirefu kweli, maana kaenda mpaka kayachambua maneno yaliyomo ndani ya Qurani yalivyotumika, nini sababu nuzuli, kila kitu, vitu vingi sana kavizungumza kwenye kitabu hicho. Ukikipata hicho utastarehe. Wa amma ma akhrajahu Ibn Abi Daud, Ama alichokitoa Ibn Abi Daudi ani Sha'bi, kutoka Sha'bi katika matabiina, qala, akasema mata Abubakar Siddiqi, amekufa Abubakar Siddiqi, walam yajma al-Qur'ana kullahu, hajahifadhi Qur'ani yote, fa huwa madfu'un, hili linapingwa, au muawwalun, au linatafsiriwa ala anna al-murada jam'ahu fil mushafi, kuikusanya katika msahafu mmoja, ala taratibi, kwa mpangilio, alladhi sana'ahu Uthman, aliyofanya Uthman ibn Affan. Lakini kwa ukweli ni kwamba Abubakar amehifadhi Qur'ani yote. Faslun, kipengele, fi annahu afdalu sahabati wa khairuhum, cha mjadala hicho kwamba yeye ni bora kuliko masahaba wote. Hili hatukubaliani Waislamu juu ya nani bora katika masahaba baada ya kufa Mtume, hatukubaliani sote. Wanazuoni wa Kisuni wote wanakubaliana kwamba Abubakar ndio mbora wao, na hata wanazuoni wa Kibadhi wanakubali hilo, Abubakar ndio mbora wao. Lakini wanazuoni wa Kishia wanasema Ali bin Abi Talib ndio mbora wao. Lakini mimi sioni kama mzozo huu ni mkubwa kiasi cha kwamba tukae tunavutana bora nani, bora nani, bora mie, bora wewe. Hayo sio mambo ya msingi. Mambo ya msingi ni kujua wameutumikia Uislamu kwa kiasi gani na tunajifunza nini kutoka kwao. Hii nyingine tutaingiza ushabiki mwisho. Kila mmoja atakwenda kwa ushabiki wake, alafu mtafika mahala mtakuwa hamkubaliani, mnagombana kwa kitu ambacho hakijawa na ulazima. All in all, pamoja na yote, Qur'an haijatutaka sisi tumjue sahaba bora nani, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hajatutaka mahala tumjue sahaba bora nani. Mimi ukinipasua ndani ya moyo wangu kwa mapenzi yangu binafsi ukasema sahaba bora nani kuliko wote, nitakwambia Hamza. Nisamehe sana. Sikwambia Abubakar, sikwambia Ali, sikwambia Uthmani, sikwambia nani Ibn Abbas, nitakwambia Hamza. Na itoshe tu, hata watunga filamu ya historia ya Kiislamu ilipoanza wamemweka Hamza kama ndio shujaa mkubwa, kwa sababu kauliwa katika vita vya Uhud. Wewe unadhani kama Hamza asingeuawa katika vita vya Uhud, halafu ikenda mpaka mtume akafa, masahaba wangefikiria nani awaongoze baada ya kufa mtume? Katika akili yako wangemfikiria Abubakar? Ah, wapi? Mimi wa kwanza ningekuwa nampigia debe Hamza. Kashaonekana wazi kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya Uislamu yake. Itoshe tu makafiri waliona umuhimu mkubwa wa kumuua yeye peke yake kwa mpango maalum wa kumwajiri mtu ampige mkuki amuue. Si waliona kwamba pale pana nguvu kubwa ya Kiislamu? Tena vipi asiwe yeye bora kuliko wote? Kama ingekuwa tunapima kwenye mawazo yetu, basi mimi ningesema hivyo. Wala sina tatizo lolote kusema ili mbele za watu, na rekodi hiyo hapo ichukue. Kwa hivyo mimi sioni ule mjadala kusema kwamba oh, sijui bora huyu, bora huyu, bora huyu, sioni kama una maana sana. Muhimu kuangalia rekodi zao baada ya wao kukamata zile nafasi au kupewa wale majukumu. Tumefahamiana? Lakini mimi ukinipasua ndani ya moyo wangu, basi nampenda Hamza kwanza kuliko wote, baada ya mtume mimi namuona ni Hamza. Tumefahamiana? Kuslimu kwake Hamza nini kilitokea? Walitetereka wote wale wakubwa wa dola ya Maka pale. Mtemi huyu kashaingia. Akamrapua Abu Jahali, akamtoa meno, akafata mapengo kama mimi. Twendeni bwana. Kwani wewe unataka watu legelege? Uislamu umeteremshwa kwa ajili ya mabwege? Uislamu haujateremshwa kwa mabwege bwana Ahmad. Na haukusimama kwa ubwege. Umesimama Uislamu kwa utemi vile vile. Kwa nini tukubali kuonewa? Haya, kisha kwenda. Ukiondoa dini nampenda Tyson vile vile. Ajma ahlu sunnati, wamekubaliana watu wa sunna, anna afdala nasi, kwamba mtu bora baada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakri. Hivi ndio ahli sunna wal jamaa wanavyokwenda eh? Thumma Umaru, thumma Uthman, thumma Ali. Shia ndo wanapindua ile alowekwa mwisho na Sunni, kwa wao ndio wa kwanza ambaye ni Ali bin Abi Talib. Kwa mtazamo wao, wala sigombani nao. Mimi mtazamo wangu Hamza. Na wao wasigombani na mimi. Kama wao wanamuona Ali sawa. Hayo ni mambo ya uhakiki, kila mmoja anatazama jambo lake katika namna alivyoliona. Thumma sa'ir al-ashara, kisha tena wale 10 waliobakia, yani katika 10 wamebaki 6 tu katika hawa. Maana ukitengeneza ile orodha ya 10 kwa mtazamo wa Sunni, hawa 6.
Niliwahi kufanya kipindi kwenye Radio Nur, al-asharatu al-mubasharuna bil janna, 10 waliobashiriwa pepo. Nikazungumza maisha yao kwa muhtasari wote hao, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, nikaingia kwenye Saad bin Abi Waqas na wengine wote wale, Abdurrahman bin Auf, tukawamaliza wote 10 wale, Abu Ubaida, Lakini Zanzibar bwana, katikati hapa kwa sababu za kisiasa tu, kuna mtu mmoja akaenda kavifuta vipindi vyote vile kule kwenye redio. Alikuwa yeye yumo anafanya kazi mle, na kwa sababu ana sababu zake za kisiasa kwamba mimi ni CCM, basi akaenda kazifuta zote. Kwa hivyo tuna mpango wa kufanya tena. Wao wanaiabudu siasa, watu wengine wanaabudu siasa, Anachukulia kwamba sasa ile tena mpaka dini iwe haifanyi kazi mpaka mtu fulani ingie madarakani, kaingia kaburini. Umeona? Twende mbele bwana, ndio mambo. Unaona kazi hiyo? Haya. Kiasi cha kwenda kufuta darsa kwa sababu hiyo. Haya, kwa hivyo hao waliobakia. Thumma baqi ahli Badri, kisha waliobakia watu walioshiriki katika vita vya nini? Vya Badri. Tena hawa wengine ndio wametengeneza halal badiri, kwamba mtu akiiba au kwa humtaki umsomee, Kama ingekuwa halal badiri inafanya kazi kirahisi, mimi ningekuwa sipo duniani. Nimesoma halal badiri nyingi sana mimi. Lakini naona hazifanyi kazi, bado naendelea tu nadunda, Zimepeperuka zote halal badiri zile. Haya, kwa hivyo hiyo ahli Badri ne? Thumma baqi ahli Uhud, kisha waliobakia katika nini? Walioshiriki vita vya nini? Vya Uhud, kwa sababu Badri ilipigana mwanzo alafu ikapigana Uhud. Wengine hawakuwahi kushiriki, wengine kwa hawajaslimu, wengine kwa wadogo katika vita vya Badri. Kwa hivyo tunapata orodha nyingine inaongeza katika. Thumma baqi ahli al-bai'a, kisha waliobaki katika wale waliomlia kiapo Mtume sallam katika bai'atu Ridwan. Thumma baqi as-sahaba, kisha sahaba waliobaki wote. Hakadha, namna hii huki al-ijma'u alayhi, haka al-ijma'u alayhi, kasimulia makubaliano jambo hili Abu Mansur al-Baghdadi, Abu Mansur al-Baghdadi. Warawa al-Bukhari, kapokea Bukhari, an Ibn Umar qala, kutoka Abdullah bin Umar amesema radhiyallahu anhuma, kunna nukhayyiru baina an-nasi fi zamani Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fanukhayyiru Abu Bakr thumma Umar ibn al-Khattab thumma Uthman ibn Affan. Wa zada at-Tabarani fi al-Kabir fayalamu bidhalika an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala yunkiruhu. Anasema Abdullah bin Umar, kunna, tulikuwa, nukhayyiru, tunawapa ubora baina na, tunatoa ubora baina ya watu. Sisi wenyewe katika uhakiki wetu tutasema nani bora, nani bora, ule uhakiki wa watu. Umeona Abdullah bin Umar anasema jambo zuri kwamba wakifanya wao masahaba, sio kwamba mtume ndio alofanya, wala sio kwamba Mwenyezi Mungu ndio alofanya kwamba bora huyu bora huyu bora huyu. Wao kwa mitazamo yao tunatoa ubora kwa watu, baina ya watu. Fi zamani Rasulullah, tena katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanukhayyiru, tunampa ubora Abu Bakr, thumma Umar, kisha Umar bin Khattab, thumma Uthman bin Affan. Wazada Tabrani, akaongeza Tabrani fil Kabir, katika kitabu chake cha Al-Kabir. Fa ya'lamu bidhalika an-nabii wala yakrahu, mtume anapata habari juu ya jambo hilo na hachukii. Anasikia watu wanakaa huko wanafanya tathmini, wanasema bora fulani bora fulani, yeye anayachukulia wache waseme, haingilii kati, anayaacha. Kwa hivyo si kosa kufanya hivyo, lakini unakuwa ni mtazamo wenu, msije mkasingizia kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni mambo yenu. Ndio maana ukaona mimi nikakwambia kwangu mtazamo wangu mimi ni Hamza. Tumefahamiana? Mwingine anaweza kuambia mtazamo wake Bilali, kwa sababu kavumilia mateso sana na yeye. Na mwingine akamwambia mtazamo wake ni Khabbab ibn al-Arat, mwingine ni Ammar bin Yasir, mwingine, kila mtu anapoona ile sampuli inayomvutia katika maisha ya masahaba. Unaweza kumwona Abubakar hivyo, lakini Abubakar alikuwa tajiri, wewe mwenzangu na 100 shilingi 100 unaiomba. Sasa sawa, huwezi kukataa ubora wake kwa sababu hilo, lakini pengine anayekuvutia ni yule ambaye unahisi na kama ungekuwa wewe umezaliwa katika jamii ile ungeishi maisha kama anayoishi yule mtu. Pengine inakuwa hivyo, kila mmoja na mtazamo. Almuhimu wote tuwatukuze na wote tuwaheshimu. Wa akhraja Ibn Asakir an Ibn Umar qala, ametoa Ibn Asakir wa Ibn Umar amesema, kunna wa fina Rasul sallam nufadhilu Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Hii iko wazi kabisa. Tulikuwa na ndani yetu yumo Mtume sallam, yani ndani ya jamii ambayo Mtume anaishi, Nufadhilu, tunampa ubora Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, wote hawa tunawapa ubora. Na ikatokea wote wamekuja kuwa ndio makhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ibn Asakir an Abi Hurairah qala, ametoa Ibn Asakir kutoka Abi Hurairah amesema, kunna maashira ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu mutawafiruna naqulu afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma naskutu. Abu Hurairah yeye anasema hivi, anasema tulikuwa makundi ya masahaba wa Mtume sallam, na sisi mutawafiruna, tuko wengi sana. Naqulu, tunasema afdalu hadhihi al-umma, mbora umma huu baada nabia, baada nabii wake ni Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma naskutu, kisha tunanyamaza, hatutaji mtu mwingine baada ya hapo. Haya ni mawazo ya Abu Hurairah. Haya ni mawazo ya nani? Ya Abu Hurairah. Nimekwambieni haya ni mambo kila mmoja anapoyatazama katika mtazamo wake. Wa akhraja Tirmidhi an Jabir bin Abdullah qala, Tirmidhi ametoa kutoka Jabir bin Abdullah amesema, qala Umar li Abi Bakar, Umar alimwambia Abu Bakar, ya khairan nasi ba'da Rasulillah, ewe mbora watu baada ya Mtume sallam. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, ama innaka in qulta dhalika falaqad sami'tuhu yaqulu ma tala'at ash-shamsu ala rajulin khairin min Umar. Umar anamwambia Abu Bakar, kamwambia ya khairan nasi, ewe mbora mtu, mbora wa watu baada Rasulillah, baada ya Mtume sallam. Umar anamsifu Abu Bakar, Mtume akatoa shakufa. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akajibu akasema, ama innaka, ama hakika wewe, in qulta dhalika, ukisema hayo, hii ama ama innaka, usiitie shadda ile ama, ama innaka, ama hakika wewe, in qulta, ukisema dhaka, jambo hilo, falaqad sami'tuhu, mbona mimi nimemsikia yakulu, anasema ma tala'ati shamsu, halijachomoza jua, ala rajulin khairin, kwa mtu bora, min Umar, kuliko Umar. Abubakar anamrudishia Umar kwamba na mimi nimemsikia Mtume anasema hakuna lilomchomozea jua mtu bora kuliko Umar. Sasa wewe unaniambia mimi bora baada ya Mtume, lakini mimi nimemsikia Mtume anasema wewe ndio bora. Kila mmoja anampa mwenzake nini? Sifa. Sisi siku hizi ukiambiwa wewe Sheikh Msabah ndio shekhe bora kuliko wote hapa Zanzibar, ndio wewe huoni na nini kitaja upepo kichwa. Kumbe sivyo inavyotakiwa. Na watu wa kamera msije mkanukuu kwamba nimekubali Natolea mfano wa kukataa, sitolee mfano wa kukubali. Lakini wanyambi wanaweza kwenda kufanya tofauti. Lakini hapa habari ni mutawatir, mashahidi wote mpo jinsi ilivyolisema ili jambo. Wanaweza kwenda kukata wakasema ile ndio, watachukua kipande hicho tu kwa sababu ya ule uhuni wao na uadui wao wanaotaka kufanya, ambao hauna hata nafasi tena sasa hivi. Sasa hivi tuko katika kufundisha watu, hatuko katika mambo ya malumbano. Ya nini malumbano? Ya nini maneno? Najiweka pembeni, naepusha msongamano. Bora nitulie, ningoje changu na mie. Mola nijalie, haya sijirudie. Sheikh Msabah arapu kwenye darsa. Ndio atakachosema tunajua, na ukishamtabiri mtu akupi shida. Zimu ilikujualo? Basi twendeni likujualo hilo. Kwa hivyo akasema wa akhraja al-Bukhari, na ametoa Bukhari an Muhammad bin Ali bin Abi Talib, kutoka Muhammad bin Ali bin Abi Talib qala, akasema qultu li abi, nimwambia babangu, ayu nasi khairun ba'da rasulillahi, nani mtu bora baada ya Mtume sallam? Qala Abu Bakar. Qultu thumma man, kasema kisha nani? Qala Umar. Wa khashitu an yaqula Uthman, nikaogopa sija kamtaja na Uthman. Faqultu thumma anta, basi itakuwa baadaye. Qala akasema ma ana illa rajulun minal muslimin, mimi ni mtu tu katika Waislamu. Ali ibn Abi Talib anajishusha, anajishusha daraja, na ndivyo walivyokuwa masahaba. Hata kama yeye watu wanamuona bora, hasemi kuwa mie bora. Zile tawadhui walikuwa nazo. Tumefahamiana? Hata mashekhe wetu wa zamani sisi unaweza kuona sema mimi sijui sana kuliko mashekhe wengine, na yeye ndo anajua kila kitu, akatakwambia mimi sijui sana kuliko mashekhe. Sio mashekhe wetu wa sasa kama sisi tena wajifanya kama waganga kienyeji. Umefika hapa. Hapa ndo penyewe. Huyo mganga wa kienyeji bwana, sio mwanachuoni. Mwanachuoni atakiwa aseme hivyo. Atakiwa ajichukulie yeye mtu wa kawaida ili watu waweze kumfika, kumueleza na nini. Mimi naliona hivi, lakini uliza na wenzangu. Ndio namna zake walizokuwa wakifanya mashekhe wa zamani mara nyingi kuliko sisi hapa tulipo sasa hivi. Mungu inshallah tusaidie, tuongoze. Wa akhraja Ahmad wa ghayruhu, kaitaja Ahmad na wengine, ana Ali kutoka kwa Ali qala, kasema Khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha, bora umma baada nabii wake Abu Bakar wa Umar. Faqala Dhahabi, akasema Dhahabi, hadha mutawatirun an Ali, hili limefululiza, mutawatir limefululiza, yani limepokewa kwa wingi sana kutoka kwa Ali ibn Abi Talib kwa njia zaidi ya 10. Falana Allahu rafidhata ma ajhala, Mungu awalaani wenye misimamo mikali. Ujinga ulioje walionao watu hao wenye misimamo mikali. Rafidha ni watu wenye misimamo mikali katika kudai kumpenda Ali bin Abi Talib. Tumefahamiana? Yani wako watu wakipenda kitu wanapenda kupitiliza, na wakichukia kitu wanachukia kupitiliza. Na hii ndio tunasema lazima tuwafunge speed governor. Wanazidisha mno, wanakuwa na misimamo mikali. Kwa hivyo hao akawataja. Wa akhraja Tirmidhi wal Hakim, ametoa Tirmidhi na al-Hakim an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, Umar al-Khattab Mungu amradhi kasema, Abu Bakar sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila Rasulillah. Abu Bakar ni bwana wetu na ni mbora wetu na kipenzi chetu zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mengine pia sijui atayasema. Alisema Abu Bakar sayyiduna wa ataka sayyidana, Abu Bakar ni bwana wetu na kamwacha huru bwana wetu. Alimwacha huru ni Bilali. Kwa hivyo Umar anawaitia wote kwamba ni mabwana. Abu Bakar sayyiduna wa ataka sayyidana, Abu Bakar ni bwana wetu na kaacha huru bwana wetu, yani Bilali vile vile kamtukuza, kamnyanyua. Haya, wa akhraja, na ametoa Ibn Asakir an Abdurrahman bin Abi Laila, kutoka Abdurrahman bin Abi Laila anna Umar sa'ida al-minbara, kwamba Umar alipanda kwenye nini? Kwenye mimbar. Sa'ida alipanda al-minbara. Thumma qala, kisha akasema, ala, ieleweke, inna afdala hadhihi al-ummati, hakika mbora umma huu baada nabiyiha, baada nabii wake ni Abu Bakar. Faman qala ghaira hadha, atakayesema lisilokuwa hili, fahuwa muftarin, huyo ni mzushi. Umar alikuwa mkali katika hili, na nimekwambieni unaona tabia za Umar alivyo. Mimi singesema fahuwa muftari, atakayesema hivi ghairu sahih, ningesema hilo analosema sio sahihi. Lakini Umar mkali, atakayesema kinyume cha hivi kazua, na atakayezua nitamshughulikia mimi. Ndio alivyo tabia zake, ukali. Muftarin alayhi ma ala almuftari, alun alayhi ma ala almuftari, atakuwa na adhabu itakokuwa adhabu ya mzushi, na mzushi lazima ashughulikiwe. Na Umar yeye kila wakati anatoa adhabu tu. Wa akhraja aidan, ametoa vile vile an Abi Ya'la, an ibn Abi Ya'la qala, kasema Ibn Asakir, qala Ali, kasema Ali, la yafdhuluni ahadun, hanizidi yoyote ala Abi Bakr wa Umar illa jallatuhu, la yufadhiluni, samahani, la yufadhiluni, hatonifanya mimi bora yoyote ala Abi Bakr, juu Abu Bakr wa Umar na Umar, illa jallatuhu hadda almuftari, isipokuwa nitampiga mijeledi hukumu ya mzushi. Na Ali anasema atakayenifanya mimi bora kuliko Abu Bakar na Umar, huyo nitampiga mijeledi. Uthmani hakumtaja. Inaonekana Ali Uthmani hamweki katika daraja kubwa kama anavyoweka Abu Bakar na nani na Umar. Na kwa hivyo nataka kukwambieni kwa jambo hili la nani bora baada ya kufa Mtume sallam, tangu masahaba walikuwa hawana makubaliano ya pamoja. Kila mmoja alikuwa na hisia zake, na ndio maana linakuwa si jambo la nguzo katika Uislamu, wala si jambo la kugombania. Na wewe ungeishi katika zama za masahaba, pengine ungekuwa na mtazamo wako. Si nimekwambia wa kwangu mimi wa kwangu ungemuona Hamza ndio bora kuliko wote. Pengine wewe ungemuona Bilali kwa sababu kafanana na wewe kwa rangi, huwezi kujua. Mwingine angemuona Abraham bin Aufi, mwingine angemuona, kila mmoja angemuona mtu ambaye anamuona kwa vigezo vyake kuwa ni bora. Sababu hili it's so personal, ni jambo la kibinafsi zaidi kuliko kwa jambo la imani. Sisi tumeambiwa tumwamini Mwenyezi Mungu, tumwamini na mtume, lakini hatujaambiwa tuainishe kuamini makhalifa, si katika sehemu ya imani. Tumefahamiana? Ndio maana zile hutuba za zamani zimeanza kukufa siku hizi za kuwataja makhalifa wote. Wa an sahibihi fil ghari sina nini Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi radiyallahu wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali ibn Abi Talib Asadillah al-Ghalib imam al-Mashariq wal Magharibi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu waja ngurumo ya msikiti mzima.
Siku hizi imepungua ile, bado zipo hutuba zile lakini si nyingi, si nyingi, zinapungua. Na wakati mwingine wanawataja tu wote kwa jumla. Hatusemi kwamba ni kosa kuwataja, lakini haikuwa lazima au nguzo. Tumefahamiana? Kwa sababu mitazamo inaweza kutofautiana, lakini wanazuoni wa Kisuni wamekwenda hivyo. Akhraja Abdurrahman bin Hamid bin Humaidi fi musnadi wa Abu Nuaim wa ghayruhuma min turuqin, kwa njia mbalimbali, an Abi Darda, kutoka Abi Darda, anna Rasul sallam qala, mtume kasema, ma tala'ati shamsu wala gharabat, halijachomoza jua wala kuzama. Gharabat, wa idha gharabat taqridhuhum ala ahadin, kwa mtu yoyote, afdalu, aliye bora, min Abi Bakr, illa an yakuna nabiyyun, labda akiwa nabii atakuwa bora kuliko Abu Bakar. Kwa Abu Bakar anazidiwa na manabii tu waliomtangulia Mtume sallallahu alaihi. Wa fi lafdhin ala ahadin min almuslimina ba'da an-nabiyyin wal mursalina, tamko jingine hakuna mtu bora kwa Waislamu baada ya manabii na mitume, afdal aliye bora min Abi Bakar kuliko Abu Bakar. Waqad warada aidan, imekuja vile vile min hadithi Jabir wa lafdhuhu, na tamko lake, ma tala'ati shamsu ala ahadin minkum afdal, halijachomoza jua kwa yoyote miongoni mwenu aliye bora minhu kuliko yeye. Dhamiri inarudi kwa Abu Bakar. Akhrajahu at-Tabarani wa ghayruhu, na wengineo. Walahu shawahidun, ina shuhuda nyingine za kuongeza nguvu, min wujuhin ukhar, katika mielekeo mingine. Ukhar sio akhar, hapo ni ukhar. Fa'iddatun min ayamin ukhar, jamu yo ukhra ni mufrad, ukhar inakuwa ni jamu. Wujuhin ukhar taqdi lahu, zina hukumu kwake, bisiha, juu sahihi, au alhusni au uzuri zo hadithi. Waqad ashara Ibn Kathir ila alhukmi bisihati, na amedokeza Ibn Kathir juu ya kuzihukumia usahihi wa hadithi hizo. Wa akhraja at-Tabarani au hadithi hiyo ametoa Tabarani an Salama ibn al-Akwa, kutoka kwa Salama bin Akwa. Hii Akwa kwa Kireno manake maji. Wengine wanasema akwa, wengine agwa, ndio tumepata ile zan akwa au zanagwa. Na agwa kwa Kipemba manake anaanguka. Haya. Wa kharaja Tabrani an Salama ibn al-Akwa qala qala Rasulullah sallam Abu Bakr Siddiqi khairun nasi, Abu Bakr Siddiqi ni bora watu, illa an yakuna nabii, isipokuwa mtu huyo akiwa nabii atamzidi Abu Bakr. Wa fil Awsati, na katika kitabu cha Awsat cha Tabrani tena, an Sa'd bin Zurara, na huyu ni Sa'd bin Zurara, zai na thumma ndio anapotamkwa Sa'd ibn Zurara, qala, akasema qala Rasulullah sallam inna ruhal qudus, hakika ruhul qudus Jibril, ambaye ni Jibril, akhbarani, kanipa habari, anna khaira ummatika ba'daka Abu Bakar, mbora wa umma wako baada yako ni Abu Bakar. Ingawa hadithi hii chini kasema ni dhaifu. Na ruhul qudus ni Jibril, ndio kwa tafsiri yetu sisi Waislamu siku zote. Wale wengine wanamuona ni sehemu ya Mungu. Wa akhraja Shaykhani an Amr ibn al-As, umetoa Bukhari na Muslim kutoka Amr ibn al-As qala qultu ya Rasulullah, sema mjue Mwenyezi, ayu nasi ahabu ilaika, mtu gani bora kwako? Qala, akasema Aisha. Qultu min ar-rijali, nikasema katika wanaume, sikusudiwa wanawake. Qala abuha, akasema baba yake, ani Abubakar. Qultu thumma man, kisha akasema nani? Qala, akasema thumma Umar, kisha Umar bin al-Khattab. Waqad warada hadha alhadithu biduni thumma Umar, na hadithi imepokewa tena lakini bila kuongeza kisha Umar. Fi riwayati Anas, katika riwaya Anas wa bin Amr na Abdullah bin Amr wa bin Abbas. Wa akhraja Tirmidhi wa Nasa'i wal Hakim an Abdullah bin Shaqiqi, kutoka Abdullah bin Shaqiqi qala, akasema qultu li Aisha, limwambia bibi Aisha, ayu ashabi Rasul sallam kana habba ila Rasulillah. Huyu inaonekana Abdullah bin Shaqiqi si katika masahaba, ni katika matabina waliokuja baadaye. Na bibi Aisha alikuwa anafundisha watu wengi, wanakwenda kumuuliza maswali, na kaishi umri mrefu yeye. Baada ya Mtume sallam kaishi umri mrefu bibi Aisha. Kwa hivyo watu wengi wamefaidika kielimu kutoka kwake. Anasema nilimwambia bibi Aisha, ayu ashabi Rasul sallam kana habba ila Rasulillah, sahaba gani katika masahaba wa Mtume alikuwa anapendeza zaidi kwa Mtume sallam? Qala, akasema Abu Bakr. Qultu, nikasema thumma man, kisha nani? Qala thumma Umar. Qultu thumma man? Qala, akasema Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Unaona, huu ni mtazamo sasa wa bibi Aisha. Hajamweka Uthmani wala hajamweka Ali bin Abi Talib, kamweka Abu Ubaida ibn al-Jarrah ambaye yumo katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Lile ninalokuambieni linathibitika kwamba hii ni bora nani baada ya kufa Mtume, ni mitazamo ya masahaba, si aya wala si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoweka kuwa baada ya mia atakuwa huyu, baada ya huyu atakuwa huyu, baada a. Tumeelewana vizuri hapo? Na kwa hivyo Waislamu hawatakiwi kugombana kwenye haya. Kila mmoja na vile alivyofahamu, basi aende vile alivyofahamu. Wa akhraja Tirmidhi wa ghairu An Anas qala qala Rasul sallam li Abi Bakar wa Umar hadhani sayyida, hawa ni vijana kuhuli wa watu wazima, ahli aljanna, watu wa peponi, min alawalina, katika watu wa mwanzo, wal akhirina, na wa mwisho, illa nabiyina wal mursalina, isipokuwa manabii na mitume. Wakati iko riwaya nyingine inasema Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Hussein watakuwa ndo mabwana wa vijana wa watu wa peponi. Hawa wameambiwa ni mabwana wa wazee, yani watu wazima. Kuhul ni watu wazima, si vijana tena. Wayukallimu nasa fil mahdi wa kahla, atasema na watu utotoni na utuzimani. Kwa hivyo hawa ni kuhul, wala haigongani hii na ile ya Hasan na Hussein, kwa sababu ile ni kwa ajili ya vijana, hii ni kwa ajili ya watu wazima. Imefahamika eh? Kazi kweli kweli. Min alawalina, katika watu wa mwanzo, wal akhirina, na watu wa mwisho. Akhirina, khaitiwe kisra, akhirina wa mwisho, usio kaitia fatha. Akharina manake ni wengine. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, akharina wengine, akhirina wa mwisho. Kha khi ukizikosea unapeleka maana tofauti. Awalina wal akhirina, wa mwanzo na wa mwisho. Illa nabiyina wal mursalina, ukiondoa manabii na mitume hawawezi Abubakar na Umar wakawazidi hao. Wa akhraja mithlahu, na kaitoa mfano wake, au ukhrija, inaonekana ni ukhrija mithluhu kwa sababu kuna neno an hapo mbele, ukhrija, na imetolewa mfano wa hiyo kwa naibul fa'il, an Ali, kutoka kwa Ali. Wa fil babi an Ibn Abbas, na katika mlango huu pia, yani maudhui hii Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Abi Sa'id al-Khudri wa Jabir bin Abdullah wamesema hivyo. Wa akhraja at-Tabarani, na ametoa at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu cha Awsat, an Ammar bin Yasir qala man faddala ala Abi Bakr wa Umar ahadan, atakayemuona bora dhidi ya Abu Bakar na Umar mwingine yote, min ashabi Rasulullah, katika masahaba Mtume sallam, faqad azra ala almuhajirina wal ansari, ameshawadharau muhajirina na ansar. Azra kudharau, au neno jingine la kisasa kunyanyapaa. Lakini mimi silipendi sana ile neno kunya nyapaa, kunya nyapaa wanalitumia sana watu, limeingia sasa katika Kiswahili sanifu, lakini kudharau. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, Tazdari kudharau, izdira kudharau. Kwa hivyo atakuwa amewadharau muhajirina na ansari. Kwa nini? Kwa sababu muhajirina na ansari walipokutana walimpendekeza Abubakar na Umar kuwa ndio viongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar tu akasema siwezi kukuzidi wewe Abubakar, endelea. Kajiondoa Umar. Akasema siwezi kukuzidi wewe kwa sifa. Sasa kama ikiwa muhajirina na ansari waliokutana Saqifa wakamwona Abubakar na Umar ni bora, tena wewe unawadharau ukawaona wao si bora, bora mwingine, utakuwa umewadharau na wale waliowaona hawa ni bora. Umefahamu hesabu yake? Kwa hivyo atakuwa amewadharau muhajirina na ansari atakayefanya hivyo. Wa akhraja Ibn Sa'd an Zuhri qala qala Rasul sallam li Hasan bin Thabit, tu alimwambia Hasan bin Thabit, hal qulta fi Abi Bakr shay'an, je, umesema chochote kuhusu Abu Bakar? Tulisema habari za Hasan bin Thabit, ni mshairi mmoja ambaye anaweza akaponda makafiri na akasifu Waislamu. Na zamani ilikuwa ni kazi kubwa hiyo, kwa sababu inakuwa ndo kama kupiga debe. Kama leo unavyoona vile kwamba katika kampeni asimame mtu anapiga debe mtu. Kwa hivyo Hassan alikuwa anapiga debe kwa viongozi wa Kiislamu na anawaponda makafiri. Akamuuliza, je, umesema chochote kwa Bilal? Qala naam, akasema ndio. Faqala, akamwambia qul, sema nisikie, wa ana asma, na mimi nataka kusikia unamsifu vipi Abubakar? Faqala Hassan, akasema maneno haya tuyaweke katika darasa ijayo. Tusali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.